E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona vita iliyopo kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, ambapo bwana Aunty Ezekiel ameweza kumwandikia ujumbe hapa Ruby, ujumbe fulani hivi ambao ni mzito kweli kweli. Aunty Ezekiel anasema safari hii lazima Ruby achezee kichapo. Na Aunty Ezekiel anasema na nitakupiga tu kwa sababu umenizoea. Nimekukalia kimya muda mrefu lakini naona umenizoea. So hapa Aunty Ezekiel amesema mwaka huu lazima amtembezee kichapo Ruby. Unaona bwana. Na hapa kitu ambacho amekifanya Aunty Ezekiel na amekuja na kuandika kwamba naona safari hii unataka kupigwa na nitakupiga tu. Shika hii. Nimekuchekea muda mrefu sana. Mjusi mwekundu wewe, usokuwa na A wala B. Unahisi kila saa ni muda wa kiki tu. Yakikushinda maisha unakuja kuchokonoa kiki kwenye familia za watu. Anasema kwamba umeshindikana na kila mtu hujiulizi. Malaya wa kanisani wewe. Eti naomba tutoe nyimbo na nani? Unaomba tutoe nyimbo na nani? Anasema sasa anasema kwamba saa hizi haibu pia huoni. Anasema no time my friend, hawezi na hawezi, yani sahau. So manake hapa kitu ambacho Aunty Ezekiel anamwambia Ruby ni kuwa Ruby alitaka kutoa wimbo na Kusa, aliomba watoe wimbo na Kusa, lakini Aunty Ezekiel anasema kuwa sahau, haitokaa ije itokee. Anasema kwamba kama uamini sasa hata simu yako haitapokelewa, ndo ujue nguvu ya shangazi. Tena mimi ni bigi shangazi. Anasema kwamba ukija uje na akili zako timamu, la sivyo mtaishia kuonana kwenye TV tu. Pie. So Juma Lokole akaja akasema nyie. Anasema waambia gani mnashindwa kuniambia kama vita bado ni mbichi? Anasema kumenoga upya. Anasema kwamba jamani, someni kwa utulivu kisha nitawapa umbea kamili. Huyu akaja akasema kwamba Ruby anataka kuwa kama Faiza kwa Sugu, yani amezaa na kuzaa lakini bado anamchokonoa anti, kwa sababu kwamba big shangazi kashasema. Huyu akaja akasema kwamba tushasoma mwalimu. Huyu akaja akasema nataka Kiswahili. Anasema kwamba nataka nikaswali kwanza. Anasema kwamba alafu nitarudi baada ya iftari. Nisije ungua na uji wa bure, kwamba na nisije nikaungua na uji wa bure. Juma Lokole niache kwanza. Yakaja akasema mbona Aunty Ezekiel hajaposti? Yakaja akasema pia kwamba kwani Ruby, anasema kwani Ruby au? Yakaja akasema mbona Aunty Ezekiel jamani hamnapo kitu, nadhani amefuta. Yakaja akasema pia kwamba yani Ramadhani ya mwaka huu bwana, ukienda salama mbinguni basi ujue una kiswaswadu. Hii akaja akasema kwamba napendaga mimi haya mambo, bado langu tu haliendi bure walai. Anasema kwamba bando langu, okay, ameandika bado, lakini akaonyesha bando langu haliendi bure walai. Kwa sababu kwamba ndo amuite mwenzie mjusi jamani, sijapenda. Kwa sababu kwamba watu wazima wanagombania mapenzi na mapenzi ya mtoto ni aibu. Kwa sababu kwamba kuna watu wanamuelewa vibaya Aunty Ezekiel. Hakuna mama hapendi mtoto wake waishi bila baba. Kwamba hakuna mama hapendi watoto wake waishi bila baba. Yakaja akasema kwamba siku hizi Ruby yukogo busy na mambo yake, hata si Ruby anachambwa. Kwa sababu kwamba mambo ni yapendayo mimi. Yakaja akasema kwamba naona ndo kumekucha huko kwa shangazi, ila ninavyomjua Ruby hapigwagwi mkwara. Anasema kwamba fire is coming soon. Kwa sababu kwamba hata kama hajui mbinu za kutongoza we njoo, kwamba hata kama hujui mbinu za kutongoza we njoo Insta story yangu ujifunze mengi my dear. Yakaja akasema kwamba tushamaliza kusoma, tupe habari kamili Juma Lokole. Kwa sababu kwamba huyo shangazi angejua akili za wanaume angekaa tu kimya. Kingine hajaolewa, kusa kama mwanaume hawezi kupangiwa cha kufanya bwana. Yakaja akasema nasubiri majibu ya Ruby, maana yeye huwa sio mnyonge.
Kwa sababu kwamba mwanaume mwenyewe anayegombaniwa sasa hana hata hela. Kwa sababu kwamba Ramadhani na Kwaresima mwaka huu ni pambe sana, raha sana yani. Anasema Mwakinyo na Mandonga, haya twende kazi. Au mwingine pia akaja akasema boda imemchokoza baiskeli. Anasema hivi hao madogo wanafanyaje hadi wanapata mashangazi? Huyu akaja akasema kwamba da ise, mimi nilijaribu kutongoza shangazi mmoja likaniambia wewe kijana koma, huna heshima na naenda kumwambia mama yako. Da, nililia sana. Kwa sababu kwamba sio shangazi tu, ni big shangazi. Ruby anajiita big shangazi. Huyu akaja akasema kwamba ukitongoza wewe utaambiwa kijana huna adabu. Yakaja akasema ila Ruby naye atulizage mbavu jamani. Da, muda wote mbona kila kitu anamsema. Yakaja akasema kwani wameachana na yule mwingine? Anasema kwamba au make kama sielewi, kwa sababu kwamba yani sijui ana shida gani na mbona ana sauti nzuri tu eti. Kwa sababu kwamba huyo shangazi ndo anatakiwa ajue kwamba si kwamba watu wakiachana hawawezi kuwa pamoja au kushirikiana kwa lolote. Kiufupi, kama umeamua kukubali kuwa na mwanaume aliyeacha familia sehemu fulani, basi kubali kusikia tu ile familia kwa namna yoyote ile. Leo mwingine pia akaja akasema kwamba aibu kwa Aunty Ezekieli, maana Ruby ndo sahizi kusa yeye ni kwamba aibu kwa Aunty Ezekieli, maana Ruby ndo saizi kusa yeye ni libibi. Kwa sababu kwamba kushirikiana ndo lazima watoe wimbo wa pamoja. Kwa nini wasishirikiane vitu vinavyomhusu mtoto tu mpaka watoe wimbo wa pamoja? Yakaja akasema wewe huyo Ruby ni bibi mkuu. Kwa sababu kwamba du sengi kama sengi. Huyu akaja akasema pia kwamba inisukuma voice. Yakaja akasema anti navo ampendaga Mnyakyusa mwenzangu. Anasema kwamba da chamba chamba shangazi mwenzangu. Anasema mwambie mbea hatoki fara.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.